Skora, I love you so much.
Karisi, mbona mapema sana? Mimi na wewe tumekutana leo. Masuala ya chumba tu. Upendo umeibuka hapo tu sasa hivi. Mapema sana.
Skora, mapenzi ni kama uyoga, huota popote penye rutuba. Alafu Skora, mapenzi hayana muda, mapenzi hayana wakati, huota popote penye upendo wa dhati na upendo wa kweli. Kwa unaposema kwamba ni mapema, naogopa kudhulumu nafsi yangu, naogopa kupoteza mwanamke mzuri kama wewe, mwanamke uliyependelewa na Mwenyezi Mungu. Nasema ni mapema leo nakuacha, afu kesho nakuchukua wengine, nitakuwa nimedhulumu nafsi. Samani.
Najua ni muhimu, lakini ningeomba mnivumilie kidogo. Ni sawa. Manake mimi mwenyewe hapa sielewi. Nimetoka kulipa kodi jana tu. Lakini sawa, naomba tuelewane kitu kimoja. Naomba nitumie nusu, afu nusu nitatuma wiki ijayo. Basi sawa, natuma sasa hivi. Wachuga.
Wanaambie mwanangu.
Fresh. Vipi umechukua hela hapo?
Kwa hiyo mwanangu mimi nishakuwa mwizi wako eh?
So hivyo mwanangu. Wewe hata kama ungekuwa ni wewe. Watu tunaishi wawili humu, geto moja. Afu hela ipotee. Na utamjaji tofauti ya mimi.
Lizo. Mimi na wewe tumeishi zaidi ya miaka 2. Hata siku moja pesa zako hazikuwahi kupotea. Leo unakuja kuniuliza hela zako? Angalia vizuri kuweka mwanangu, wewe ndio umesahau.
Basi kwa fresh yana.
Taarifa za leo mtaani umezisikia? Yule mzee wa jirani leo amefariki. Ila mzee ameumwa sana. Acha tu Mungu amchukue aende akapumzike. Alafu yule baba ana watoto lakini hata mmoja hakuja kumhudumia wakati anaumwa. Da. Nimesikitika kwa kweli, kifo chake kinatia huzuni. Kaka. Kaka. Yaani naongea habari za msiba unacheka.
Samani mdogo wangu, unajua Shadia, kila jambo lina wakati wake, na mi naamini kabisa wakati wangu umefika. Unajua kipindi unaongea habari za msiba hapa, ukweli kabisa akili yangu ilikuwa mbali mno. Kwenye hii dunia Utaenjoy sana ukipata mtu ambaye anayekupenda na anayekuthamini. So na mimi leo nimependwa.
We kaka. Na mimi nashangaa eti nakwambia habari za msiba afu jirani yetu unatabasamu na kucheka. Na nataka kushangaa.
Nilikuwa nauza vitu vingi mno. Ni siri ya moyo. Nimempata mwanamke bora
Ndio maneno.
na sio bora mwanamke. Ilikuwa ni swala la muda tu. Unajua kila jambo lina wakati wake. Siku sio nyingi. Nitakuletea wifi yako umuone.
Sasa haya ndo mambo. Nitafurahi maana kilio changu kitakuwa kimesikika.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Kaka, unamleta lini nimuone wifi yangu?
Mimi na imani ndani siku mbili hizi, kama sio wiki hii, nitamleta.
Utamleta.
Kizuri hicho kimepanda hewani hivi, cheupe hivi. Ah, mashallah.
Shoga yangu usiniambie.
Ndio hivyo tu, nimejikuta naanza kumpenda mwenzio. Sijielewi.
Oi, ncheke kwanza maana danga kutaka kwenda kuolewa kumpenda mtu so mchezo.
Asa hapo nachekesha nini? Kwani kupenda ajabu?
Umempenda au tayari?
Hamna, hatujajaribu ila tu namuona ana bodi nzuri. Navutia.
Ncheke kwanza shoga yangu. Yule atakugea nini yule? Dalali tu, hana lolote. Mpaka mtu tena akitaka kuhama kama mimi pale niame kwangu nitaka kwenda kupanga sehemu nyingine nipate. Haya wewe malaya mbwa ulokubuu huna hela. Haya atakugea nini? Au utakula nini? Utakula mapenzi?
Nisikilize basi Kidoti na usinikandie sana. Mimi sio kwamba nimeanza kumpenda ile. Nimevutiwa tu kwa sababu ana bodi nzuri, alafu si unajua hapa kati nimekutana na wazee. Kwa hiyo nawashwa na kichupa.
Acha we dada. Mwili unawashawasha, mpenda hela.
Nahisi kafika. Tulia. Hajui kwa mimi nadanga. Karibu.
Lakini uangalie shoga yangu mtoto wa watu mzio katulia, usije ukampa malazi. Mambo Karis.
Poa.
Mzima.
Mimi mzima. Kumbe upo huku?
Mi niko.
Awe.
Haya dada, mi naenda baadaye, ngoja niwaache.
Okay, poa, nitakucheki baadaye basi. Karibu.
Asante.
Vipi? Hujapata tabu sana kupajua hapa?
Skola. Mimi ni dalali. Mitaa yote hii ni mitaa yangu. Hakuna sehemu usiyojua. Uliona tu njoo kama mpukuchu kona ya pili nikajua ah basi.
Uko vizuri?
Kawaida.
Okay, sawa. Ngoja basi nifuate kondomu.
Hamna.
Kalisi bwana.
Hamna taja ya kondomu.
Kuna ukimwi, kuna gono, kuna kaswende, kuna PID, kuna UTI. Hapo mbele tutatumia pekupeku. Haitakuwa mbaya sana, si ndio? Kwa sasa hivi tutumie kondomu.
Skola, ni mapema sana. Kama jinsi ambavyo umesema, tumejuana hivi karibuni. Hatuna muda mrefu, hata wiki mbili bado. Unajua kama nilivyokuambia mwanzo, na malengo na wewe. So, nataka tengeneze maisha, yani nataka nitengeneze maisha mimi na wewe.
Kwa hiyo unaweza ukaoa mtu ambaye humjui vizuri.
Sina maana hiyo kwamba unavyozungumza, lakini naona ni mapema sana Skola. Kumbuka nataka kufanya wewe mke wangu, mama wa watoto wangu, mama mbeba maono wa wanangu. Sasa hivi karibuni hivi hamna.
Please. Sintaweza kwa leo.
Maisha ufanye na nani? Unaonekana mshamba mshamba tu. Kwanza ushanivuruga siku yangu nzima, leo nimekusubiria unakuja maisha maisha. Nyoko nyoko nyoko, toka kwanza. Toka. Bana, hebu toka. Toka. Hii unashangaa nini? Toka bana. Ah, kuharibiana mudi tu jamani. Sasa naenda wapi mimi tena sasa hivi jamani? Ah.
Steve, umeletea dili nini? Nikachange nguo tutoke.
Sikia, acha ukalili maisha. Wewe umezoea kila siku nikija hapa nakupa madili, nakupa madili. Leo sijaja na dili.
Umeletea six pack wako hapo mwenyewe na utamani. Takukula.
Mungu hawezi kukunyima vyote. Sawa, mimi sina ndevu ila six pack ninazo, au unaonaje?
Okay.
Sasa sikia Shadia. Mimi najua mimi naye tuna utani nyingi. Sana tunataniana sana. Lakini leo mimi naongea nikiwa serious. Kama mwanaume halisi. Kweli Shadia, mimi nakupenda na nahitaji nikuoe.
Steve. Sasa mimi utaniweza kweli? Na kazi zangu unazijua mwenyewe. Tutaendana kweli?
Shadia, mimi mpaka nakutongoza. Mimi najua kazi zako A to Z na mimi ndo nakupeleka kwenye madili. Lakini Shadia, sio kila malaya anapenda kuwa malaya. Wengine natokana ni kwamba wamekosa watu wa kuishi nao, wamekosa bahati. Sasa leo mimi nakufuata, nataka tuishi wote. Alafu nataka kuipiga bahati neema hiyo, nataka kuipiga teke kweli? Shadia.
Steve, sasa mimi nakupeleka wapi kwanza? Ha? Yenyewe hapo kikoa tu kinachoropoka. Alafu tukakae na mimi kweli?
Hivi Shadia, ni lini utaacha kunidharau mimi? Maana kila siku umekuwa ukinidharau, eh? Kwamba mimi siwezi kukulisha, siwezi kukuvisha, siwezi kukutunza. Kwani Shadia,
Okay Steve. Hebu nipe muda. Nikae nifikirie ombi lako. Sawa?
hasa Shadia, mimi nimekuwa maiti mpaka unifikirie kwamba utanizika lini?
Steve bwana. Sasa Steve, umenitongoza leo. Unataka nikukubalie leo? Eh? Na leo kanile? Ah, Steve bwana, acha utani bwana.
Okay, poa. Mimi nasubiri jibu langu. Lakini natumaini majibu yatakuwa mazuri. Sawa mamangu.
Ah. Mbona kama mwizi?
Nimekuwa mwizi tena?
Unakuja kama jambazi mwanangu.
Siwezi kuwa jambazi. Ah, ndizo mzee usafi.
Kwanza umejileta. Malizia basi mwanangu kufagia.
Malizia mwanangu.
Ah, chuga. Mambo madogo basi.
Sasa mwanangu kipande hichi kidogo mwanangu.
Navyokujua kwanza wewe mzee wa usafi, malizia tu.
Ah, chuga. Ushanifanya kama demu wako saizi.
Kwanza sikia ngombe. Shika mtonyo.
Nini tena hii?
Wewe pokea mtonyo.
Ah, basi naacha kupokea hela nimepewa. Fresh. Ehe, ya kazi gani?
Huo mtonyo ni uliokuwa umepotea hapa juzi.
We chuga. Isije ikawa kama mtego. Umekuja na mademu zako huko, wanataka kuniondoa hapa. Wa leo sitoki ujue.
Wewe ishi nayo, hiyo mali yako hiyo.
Ninakujua mwanangu. Si ungesema tu.
Kwa hiyo mimi na imani utafurahi. Leo ndo ile siku yako pendwa ambayo kuna subiri kwa hamu.
Ndio tumefika.
Ndo nyumbani hapa. Sasa nataka nifanyie surprise. Nakuletea wifi yako. Shadia. Shadia.
Abe kaka.
Nakuomba. Surprise!